Aisee, taarifa za kifo zimekuwa nyingi sana, lakini hatuna la kufanya isipokuwa ni kuwaletea tu. Former NTV News anchor ambaye anajulikana kama Winnie Mukami ameweza kufariki dunia. Huyu alikuwa ni mtangazaji wa NTV ambaye aliondoka pale na basi ameweza kufariki dunia asubuhi ya kuamkia leo. Hizi ni taarifa ambazo zimetufikia sasa hivi kutoka kwa kampuni ya Nation Media Group ambao wameshare huo ujumbe katika official Twitter yao. Hizi ni taarifa kwa kweli za kuhuzunisha sana, kwa sababu ukiangalia mambo ambayo yametukuta, man, ni mambo magumu, na basi tukianza na mambo ya Magufuli ya COVID-19, tena corona ndio hii imeweza kummaliza tena NTV News anchor ambaye anajulikana kama Winnie Mukami. Basi inakuwa inaumiza sana, na basi ni vizuri tupate kujichunga sana, kwa sababu inaonekana corona imeamua kuingia kwa ukubwa sana hapa nchini Kenya, basi kwa sababu imewaua watu wengi sana hivi karibuni. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli ni sio jambo rahisi. Amefariki pale Pipeline, na hii ni baada yake kutest positive coronavirus au COVID-19. Mungu azidi kuilinda familia yake, Mungu azidi kuwapa nguvu wakati huu mgumu. Kwa kweli ni wakati mgumu sana, wakati huu ambao tumempoteza tena news anchor ambaye anajulikana kama Winnie Mukami, aliyekuwa news anchor wa pale NTV. Nashindwa hata kuzungumza maneno mengi kwa sababu I say hizi taarifa zimekuwa too much. Tumewapoteza wasanii siku ya leo. Msanii mwingine anapumzishwa, tumempoteza Bishop Mercy Washiyama. Kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha sana. Na ukiangalia Winnie si eti ni mzee, anakaa tu dada fulani mchanga tu, lakini kutokana na hayo ambayo yametokea, basi tunasema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na wanangu, tuzidi kujichunga kwa sababu corona iko, na basi ni vizuri tuendelee kujichunga na kujiepusha. Keep social distance, sanitize kila wakati na uhakikishe kwamba uko safe, na tuzidi kuiombea nchi wakati huu mgumu ambapo tunapigana na hili janga la corona, kwa sababu tumeshuhudia rais wa Tanzania amefariki dunia kwa sababu ya corona, na basi ndio huyu tumempoteza mwingine. I say inaumiza sana. Ni kilio kingine tena sana hapa nchini Kenya, tumewapoteza watu wengi. Sina mambo mengi ya kusema, lakini toa maoni hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.